Moyo wa msamaha. Moyo wa msamaha au moyo wa kusamehe ni moyo wa Mungu. Moyo wa msamaha au moyo wa kusamehe ni moyo wa Mungu. Nipo katika utangulizi. Ifahamike kwamba sisi wanadamu, Mungu alitupenda upeo, alitupenda sana sana, hata akatufanya kwa sura na kwa mfano wake. Mwanadamu aliumbwa siku ya sita, lakini uumbaji wa mwanadamu ukaonekana kuwa ndio uumbaji bora katika uumbaji wote wa Mungu alioumba. Amen. Kile kilichoumbwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano vilionekana tu ni vitu vya kawaida. Lakini sisi tulipoumbwa siku ile ya sita, mwanadamu akaona kwamba ni vema. Siku iliyofuata ya saba, Mungu akasema ni siku tu ya kustarehe na kupumzika, kwa sababu nimeumba kitu chema ambacho ni nani? Ni mwanadamu. Hebu iambie nafsi yako kwamba mimi ni kitu chema. Iambie nafsi yako kwamba mimi ni kitu chema. Iambie tena nafsi yako kwamba mimi ni uumbaji bora wa Mungu. Nimeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Tumpigie Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kuwa moyo wa kusamehe ni moyo wa Mungu, Mungu pamoja na upendeleo mkubwa aliotupatia wakati ametuumba, tukakosea. Tukakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukakosea. Sasa tulipokosea, kwa kuwa Mungu ni mwenye msamaha na ni mwenye rehema, akatusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatusamehe. Na ndiyo maana leo huwa tunathubutu kuendelea kusema kwamba yote yanawezekana, Mungu ni mwema, tunasifu, tunafurahia ule msamaha ambao Mungu alitusamehe. Tulikuwa hatuna sifa za kusamehewa, tulikuwa hatuna sababu ya kusamehewa, lakini kwa sababu moyo wa Mungu ni moyo wenye kusamehe, Mungu akatusamehe. Sasa kama Mungu alitusamehe, je, sisi nasi tunapaswa kuwasamehe waliotukosea? Jibu ni ndio. Ni lazima tusamehe. Kusamehe ni gharama. Katika vitu vigumu ni pamoja na kusamehe. Mtu amekukosea kabisa, amekosea kabisa, na unatafsiri kabisa kwamba amekosea kwa makusudi, lakini anakuja anakuambia kwamba Timo, nisamehe, na amekukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kusamehe ni moyo wa Mungu, na sisi tulikosea, Mungu akatusamehe. Tunakuja kupata tafsiri kwamba msamaha ndiyo wokovu. Pasipo msamaha hakuna wokovu. Msamaha ndiyo wokovu. Tunapozungumzia wokovu, tunazungumzia kusamehe. Kama tusingesamehewa leo, tusingeokolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuangalie sasa kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ile ya 6 na mstari ule wa 36. Luka Mtakatifu sura ya 6. Oh, kwa sababu leo kuna mambo yanayoendelea, inabidi sasa niende haraka haraka, maana muda unanipigia kengele ili yote yaweze kwenda kwa ukamilifu. Luka sura ya 6 mstari ule wa 36, neno la Mungu linasema hivi: Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Tunaambiwa tuwe na huruma kama Mungu alivyo na huruma. Tumeambiwa tuwe na huruma kama Mungu alivyo na huruma. Tuwe na huruma ni rehema, kuwarehemu, kuwahurumia au kusamehe. Tumeambiwa tuwe na msamaha kama Mungu alivyo mwenye msamaha. Kwa hiyo kusamehe ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hey, siku ile ilipotokea adha kule Mankinda, nilimpigia mtumishi wa Mungu Elia simu. Nikamwambia, ndugu, pamoja na hayo yote wasamehe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasamehe. Na nikajitahidi at least kwa siku nampigia mara mbili au mara tatu. Vipi bwana, mnaendeleaje? Inakuwaje? Wasamehe tu. Wasamehe tu. Na juzi nikamwambia wale sio maadui zetu, ila kile kilichoingia ndani yao hicho ndicho adui zetu, tuwaombee tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa msamaha. Kama Mungu alivyotusamehe wapendwa, na sisi ni lazima tuwe ni watu wa kusamehe. Kusamehe ninako kuzungumzia ni kule kutoa msamaha kutoka ndani ya moyo, unasamehe na unaachilia. Tutakwenda kuona pale mbele faida anazozipata mtu mwenye moyo wa msamaha. Tusogee pale Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 hadi 15. Msamaha. Neno la Mungu linasema mstari ule wa 14 linasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hayo ni maneno ya Yesu. Yesu anasema hivi, tukishindwa kuwasamehe watu makosa yao wanapotukosea, hata Mungu wa mbinguni hata tusamehe sisi tutakapomkosea. Yesu anasema, lakini tukiwasamehe wale wanaotukosea, ndipo na Mungu wa mbinguni pale tutakapokosea na yeye atatusamehe. Sasa nini unajifunza hapo? Tunajifunza hivi, unaposamehe ni kwa faida yako wewe mwenyewe, sio kwa faida yule uliyemsamehe. Hapana, ni kwa faida yako wewe mwenyewe uliyetangaza msamaha. Unapoacha kusamehe ni kwa hasara yako wewe mwenyewe. Sasa unatakiwa uchague, uwe ni mtu wa kuwasamehe wale wanaokukosea ili na wewe ukikosea Mungu akusamehe, au uwe ni mtu wa kutokuwasamehe wengine ili na wewe ukikosea Mungu asikusamehe. Wangapi wamenielewa? Unajua injili ya Yesu ilikuwa ni injili kavu, au ni mafundisho ambayo ni super. Hebu sikiliza kwa makini. Yesu hapa alikuwa amewachukua wanafunzi wake, ameweka sehemu fulani, anawekeza vitu ndani yao. Na wanafunzi wa Yesu wa sasa ni mimi na wewe ambao tumeokolewa, Ambao tunajifunza, ambao tunajiandaa kwenda mbinguni. Yesu anasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao. Unajua hapa waliolengwa ni watu. Watu. Yesu alizungumza kwamba ukiwasamehe watu. Kwa nini watu? Kwa sababu hatuishi peke yetu, tunaishi na watu. Katika kuishi na watu huwa kuna kupishana. Katika kuishi na watu huwa kuna changamoto. Yesu aliliona hilo kwa sababu yeye ni Mungu, akasema ukiwasamehe watu, sio mtu, watu watakao kukosea ni wengi. Ukiwasamehe watu makosa yao. Watu kule mtaani unaishi na watu, kazini kwako una watu, nyumbani kwako una watu, kwenye ukoo wenu kuna watu, kwenye familia yako kuna watu, kila eneo kuna watu, na hawa watu wanakosea. Biblia inasema kwamba ukiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba yenu wa mbinguni atakapokusamehe pale utakapokosea. Kuwasamehe watu. Hawa watu wapo katika namna mbili, aidha wameokoka, aidha hawajaokoka, ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa tukiwasamehe watu makosa yao. Watu. Hivi watu ni wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ni wangapi? Tumeambiwa tukiwasamehe watu wanaotukosea. Kwa hiyo Yesu alizungumza tuwe na msamaha juu ya watu wale wanaokosea, sio juu ya mtu, watu wanaokosea. Ndipo na Baba yetu wa mbinguni tutakapogundua kwamba tumekosea, tumwambie Bwana, Baba, Mungu, Roho Mtakatifu, Yesu nisamehe. Yesu kabla hajatangaza msamaha anarejea kwenye faili lako la maisha yako unayoyaishi baada ya kumjua Mungu. Umewasamehe wangapi? We ni mtu wa kusamehe? Unasamehe kweli? Akiona katika faili lako kuna msamaha juu wanaokosea, automatically wewe unapokea nini? Msamaha. Lakini anaporejea kwenye faili lako, anafungua na kuangalia maisha yako baada ya kuokoka, wewe ni mtu wa kutokusamehe. Brother, sikutii moyo na sijui kwa mujibu wa neno kabisa. Vile tutendavyo ndivyo tunavyotendewa. Kuna watu ni mabingwa wa kutokusamehe, lakini wao ni wepesi wa kuomba msamaha wanapokosea. Unajidanganya. Kipimo uwapimiacho watu ndicho utakachopimiwa. Tena anasema kinajana kusukwa sukwa. Uwe ni mtu mwenye msamaha. Unaposamehe ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Kusamehe ni ngumu, kusamehe ni gharama, lakini kusamehe ndiyo wokovu wenyewe. Tunapozungumza wokovu, tunauzungumzia nini? Msamaha. Okay. Tusogee. Tuangalie Marko 11 mstari ule wa 25 na 26. Marko sura ya 11 mstari ule wa 25 na mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi, Marko anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi wala, unamsikia Michael anasema kama sisi hatusamehi wala, unajua wala ni hapana, wala. Anasema wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Ikiwa sisi hatusamehe watu makosa yao. Marko anasema wala Baba yetu aliye mbinguni hataweza kutusamehe sisi makosa yetu. Wala. Na shetani yupo kwa ajili ya kutengeneza mazingira sisi tukosane. Na watu wanashindwa kumuona shetani, wanamuona mtu. Yaani Paulo kweli anaweza kanifanyia hivi? Paulo kweli? Hapana ndugu, sio Paulo. Haleluya. Kuna kitu kimemwingia Paulo kinasababisha mkosane. Sasa iko hivi, ukishindwa kusamehe hauendi mbinguni, na wewe uliyekosea ukashindwa kuomba msamaha hauendi mbinguni. Nirudie. Wewe uliyejua umekosea ukaacha kwenda kuomba msamaha, mbinguni huendi. Wewe uliyejua nimekosewa ukaja kuombwa msamaha ukakataa, mbinguni huendi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba watakaoenda mbinguni ni wachache. Mbinguni wanaenda wachache. Kwa nini? Sisi watu wa kanisani tuko makini sana. Kwenye pombe usema hii ni dhambi. Kwenye uzinzi hii ni dhambi kabisa hii. Kwenye matusi hii ni dhambi. Kwenye nini nini ni dhambi. Lakini kuna zile dhambi ambazo unazifanya wala hujisikii kama unafanya dhambi. Hizo ndio nyingi. Utakuta kabisa mtu na mke, mtu na mke nyumbani hawaongei wala hawasemeshani, wanaenda tu kwa vimeseji. Anaandika kimeseji, naomba hela ya mboga, anaweka pale mezani, na mwanaume nana anaandika kimeseji, hiyo hela niliyoacha mezani ni ya siku mbili, anaondoka. Lakini wakija hapa kanisani, oh, haleluya, haleluya, haleluya. Yakobo anakataa, anasema iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Marko anasema usimamapo na kusali, patana kwanza na yule mliyokosana naye. Yaani unajua mke na mume, yani wala hawaoni kama, wanachukua kama vile sio, ili sio kosa wala sio dhambi. Wanaona kama vile ni style fulani ya maisha. Sikiliza, hakuna style ya maisha kwa mfumo wa dhambi. Dhambi ni dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo nasema kama mpo mke na mume, yani hata leo mmekuja hamongei wala hamna mazungumzo, sikilizeni niwaambieni kitu. Msipopatana mnajidanganya, wote mnakwenda motoni. Hakuna mbingu hapo. Mnaniangalia? Iko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, Mungu ameahidi vitu vingi kwa kanisa, lakini ahadi za Mungu zimekuwa hazitimii kwa sababu kuna vizuizi. Kutokusamehe ni vizuizi vya ahadi za Mungu kutimia. Vizuizi. Kwa hiyo ni lazima vizuizi tuviruke. Ni lazima vizuizi tuvishinde. Hivi ukisamehe unapata hasara kiasi gani? Ukisema tu kwamba okay, mimi nimekosea, naomba unisamehe. Jumanne nilisema na leo narudia. Kwenye eneo hili la msamaha, eneo hili la msamaha, wa baba wengi, narudia, na mimi mwenyewe ni baba, wa baba wengi tutakwenda motoni kwa sababu ni wababa au ni wanaume wachache wenye uwezo wa kumwambia mke wangu nimekukosea, naomba unisamehe. Wanajidanganya, mimi ni mwanaume tu. Wewe ni Mungu. Wanaume hakosei. Mama anakuambia umekosea, mimi ni mwanaume bwana, nikiomba msamaha nitaonekana nimejishusha. Ni bora ujishushe uende mbinguni kuliko ung'ang'ane uende motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba msamaha unakufa na wanaume wako? Haufi, unabaki tena unakuwa mwanaume mwenye heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Lakini kuna wababa wengine nao wanashindwa kuomba msamaha, kumbe na wake zao nao wana matatizo. Yaani anapoomba msamaha anasema, he, mbona umeomba msamaha? Ulikuwa umekosea, ulikuwa umekosea. Anataka tu aitengeneze ndoa. Usianze kumhukumu kwa kuwa ameomba msamaha. Sasa kama hutaki aombe msamaha, unataka muishije? Msamaha. Moyo wa msamaha ndiyo wokovu, ndiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kwenye Waebrania imeandikwa kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani. Waebrania 12:14. Kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Huwezi kuwa na amani na mzee Mbando wakati huna amani na mke wako. Huwezi kuwa na amani na mimi wakati huna amani na mke wako. Uwe na amani kwanza na mume wako, uwe na amani kwanza na mke wako, ndio uwe na amani na majirani. Sema amen. Msamaha.